Ubunifu na ujuzi wa bara la Afrika ni hali ya juu ulimwenguni kote, na vitu ambavyo vinaashiria ukubwa wa Afrika ni pamoja na kwamba binadamu wa kwanza kufanya hesabu inasadikika alitokea hapa barani Afrika, na kwa majirani zetu Kongo, hii inajidhihirisha kwenye mifupa ya Lebombo na yaliyopatikana huko katika milima ya Lebombo. Lakini historia ya pili ya ukubwa wa Afrika ni kwamba chuo kikuu cha kwanza duniani sio Harvard wala Oxford, ni chuo cha Al-Qulaini ambacho kilianzishwa na mwanamama Fatma El-Fihri ambacho kipo Morocco. Nimekuambia hayo ili ujivunie kuwa Mwafrika. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Choice Sport TV, na leo tuko na Kisugu, tumekuja kuzungumza naye mambo machache yanayoendelea kwenye swala la football. Kisugu, heshima yako.
Asante, nashukuru. Nashukuru niko salama, niko na afya njema. Ni jambo pia la kuendelea sana kumshukuru, lakini pia tuchukue nafasi hii kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde sisi pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Tuendelee kumwombea ili kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu yake kwa 100% kuwatumikia Watanzania kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, nami niko salama pia na afya njema.
Kisugu, kwenye magrupu ya CAF Champions League mpaka sasa Young Africans ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, ana goli 9, hamna timu iliyofikisha goli hiyo. Hii inaonyesha kwamba Young Africans ana safu bora ya ushambuliaji.
Kwa mtazamo unaweza kusema kile ambacho unachozungumza, lakini kuna namna ambavyo na staili ya kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mara nyingi watu wanatafuta namna ambavyo ya kufuzu, sio namna ambavyo ya kukusanya pointi katika haya mashindano. Kuna hatua watu wanaweza kukusanya pointi na kuna hatua watu wanataka kufanyaje, wanahitaji kufuzu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba lengo na mazumuni katika timu kuona namna ambavyo timu inaweza kufanyaje, inaweza kufuzu. Leo hii unaweza kuangalia kuna baadhi ya timu zimeshinda magoli mengi lakini hazipo tena katika haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wao kama wanaongoza wao wajipongeze wao, lakini target kubwa kuona namna ambavyo watu wanafuzu robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni hatua.
Iliwachukua takriban miaka 25 kutoka hatua za awali preliminary stage mpaka kwenda hatua za makundi, lakini imechukua msimu mmoja tu kutoka hatua ya makundi mpaka kwenda robo finali. Hii inaonyesha Young Africans ya miaka iliyopita sio Young Africans ya sasa hivi. Young Africans sasa hivi inaonekana ni bora zaidi kuliko zile zilizopita.
Mtazamo wako ambao mimi siwezi kupinga, lakini hivi vyote ambavyo vinafanyika mimi naamini kwamba vimeshawahi kufanyika, isipokuwa wao tu hawajai kuvifanya hivyo vitu. Na unajua kuna muda mwingine kuna jambo linasema ulimbukeni wa jambo. Leo umezungumzia miaka 25 Yanga ambayo alikuwa anatafuta kuingia group stage, lakini Yanga toka iletwe katika dunia ndio kwa mara ya kwanza wanaingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na haya sio mimi tu, hata CAF wamefanyaje, wamezungumza. Na ukienda kwenye ukurasa wao jana, nafikiri ule posti juzi kwa mke jana, wamesema the first, kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mnapokwenda kuizungumzia Yanga, waandishi mna haki, kwa sababu unajua nyinyi kazi yenu ni kutafuta story na mwendelezo katika nini, katika hiyo story. Lakini kwa kweli heshima ya Simba, ukubwa wa Simba utabaki uko pale pale, kwa sababu sisi wakati tunakwenda kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, si Simba tu ilikuwa inafaidika, bali taifa zima lilikuwa linafaidika. Wao wenyewe kufika hapa walikofika bila kutaja sisi, utakuwa unapata dhambi, kwa sababu sisi ndio watu ambao tuliofanikisha kupeleka timu nne, maana yake mbili klabu bingwa barani Afrika, mbili shirikisho kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kuna muda mwingine na sisi lazima tupewe thamani yetu juu ya hilo jambo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia wao, lakini pia uzungumzie sisi. Waswahili wanasema siku zote usimsifie anayekimbia, lakini pia angalia namna ambayo anafanyaje, anayemkimbiza. Kwa sababu mbio alizotumia anayemkimbiza, yawezekana yule anayekimbia akaongeza nini? Kasi. Lakini leo mjue taifa limefaidika kwa sababu yetu.
Kwa mantiki hiyo, Kisugu, kauli ya Ahmed Ally kusema kwamba Young Africans wanatakiwa wamsifu zaidi Simba Sports Club na Mohamed Gulam Abbas Dewji kwa maana Mo Dewji.
Hayo ndio maneno ambayo huwezi kuyabeza. Ni maneno ambayo yanazaa. Leo ukiangalia Mohamed Dewji, rudini nyuma kabisa, nyi waandishi, nendeni mkafanye research wakati anakuja kufanya uwekezaji katika Simba. Moja ya hotuba zake alisema yuko kwa ajili ya Simba, lakini pia yuko kwa ajili ya kusaidia taifa, sio? Na kuna muda kama mtaleta kumbukumbu nzuri, hata almarhum Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimwambia Mohamed, sio unaisaidia Simba, Isaidie taifa pia na Dar es Salaam Young Africa ili nao pia waweze kufika pale ambapo Simba mlipofanyaje? Sio mna kumbukumbu hizi?
Wamegoma kabisa kujifunza kwenu, wanasema kwamba wao wameshacheza hadi fainali, wanasema fainali ya CAF imewazoea.
Siku zote kipato kinaleta majivuno. Na siku zote wanasema ukitaka kumpima mtu maskini, mtu ambaye hatarajii kuwa tajiri, basi apate pesa ghafla, kuna maneno lazima afanyaje? Anabadilika. Lakini ukweli wa mambo utabaki huko huko pale pale. 1935 unaigusa robo finali 2024. Lakini mtu ambaye unazungumzia 74 amecheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports. Mtu ambaye unamzungumzia Simba 1993 amecheza finali ya CAF. Nendeni mkatafuta rekodi hizo kwenye shirikisho barani Afrika. Unapozungumzia Simba amecheza mara 4 mfululizo klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Mtu akisema kwamba hataki kujifunza, hatuwezi kumlazimisha, lakini kiuasilia huyu anaitwa nini? Jeuri. Lakini wanayo mengi ya kujifunza kutoka kwetu.
Wanasema pia hata zile kauli ambazo mnasema kwamba wale Waarabu si Arabu Belouizdad, mnasema mara sijui Waarabu gani wale, wanasema wale ni Waarabu halisi kabisa wale.
Nasema jeuri inaletwa na kipato.
Sawa sawa. Majivuno sasa.
Wao wanayozungumza wana haki kwa sababu wamepata. Lakini moja ya jeuri ya hawa inatengenezwa nanyi waandishi wa habari, hamtaki kuzungumza ukweli. Lakini nyinyi waandishi wa habari mngesimama kwenye taaluma yenu, mngekwenda kuenda kuwazungumza namna ambavyo CV za Simba zilivyo, namna ambavyo historia ya Simba ilivyo kwenye klabu bingwa barani Afrika, wao wasingepata jeuri ya kuzungumza hayo wanayozungumza. Lakini nyinyi waandishi wa habari mnabeba, nyinyi waandishi wa habari mnapenda hiki ambacho Ally Kamwe anachozungumza. Nendeni na details, mwambieni Ally Kamwe, details ni hizi, Simba aliyofanya ni haya. Tuambieni kwa sababu gani hamtaki kujifunza katika haya? Mshawahi kufanya?
Si ndio kama hivyo tunawaambia, kama ambavyo Ahmed Ally pia anawaambia, lakini wanakataa kusema.
Sio Ahmed Ally na nyinyi fanyeni kazi ya kwenda kuambia. Nyinyi ndio mnaojenga, mnasababisha hao wajenge kiburi. Wewe leo mwandishi wa habari ukiulizwa, wewe Bwigane na wewe Choice, Simba na Yanga nani anastahili kujifunza kwa mwenzake, utajibu nini?
Yanga jifunze.
Sasa nyinyi kwa nini namwambia?
Nawaambia.
Haiwezekani hata siku moja kwenye familia mtoto akampa baba yake pesa ya nauli kwa sababu baba amekwama, alafu mtoto akakaa mbele ya familia akasema mimi ndio naongoza familia. Inawezekana? Mara 4 kwa 1. Eh? Si ndio? 4 Yaani inawezekana vipi mnakubali waandishi wa habari mwenye moja anamwambia mwenye 4 aje kujifunza kwa mwenye moja?
Kwa moja.
Mnakaa kimya. Mnauliza maswali kwa lipi? Choice. Bwigane, nauliza. Mnafika mahala mnatufikirisha waandishi wa habari.
Lakini wao wanasema kwamba
nyinyi ni ndugu zetu. Nyinyi ni ndugu zetu. Hatupaswi kuna muda kuongea maneno makali, lakini mnatulazimisha tuseme. Hivi ni kweli mwandishi unakubali mtoto wa darasa la kwanza unamwambia mtu wa form 4, form 6 aje kujifunza kwake? Alafu wewe una taaluma unakaa kimya. Mwambieni huyu Kizuruda. Mwambieni Ally Kamwe. Yeye ndo ana haki zote za msingi ya kujifunza kutoka kwetu. Na sisi ndio tulipewa dhamana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania almarhum Magufuli. Aliona namna ambavyo Simba tunavyopambana, akasema nyinyi na kuagizeni hakikisheni mnaleta ubingwa Afrika. Yanga walikuwa wapo. Kwa nini hakuwapa maagizo? Nachosema wana haki ya msingi ya kujifunza kwetu. Mimi naamini kama wataki itakuwa na jeuri au kiburi.
Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa chapisho ambalo linaonyesha ukubwa wa Pacome Zouzoua hapa nchini Tanzania. Anasema hivi sasa licha ya wachezaji wote wanaocheza hapa Tanzania hakuna mwenye kiwango cha Pacome.
Ni mtazamo wake ambao huwezi kukataa. Tunamheshimu na tunaheshimu mtazamo wake. Leo hii mtafute msemaji wa Singida Fountain Gate Masanza, muulize mchezaji bora yupi Tanzania, atakwambia mchezaji wa Prison
wa Singida. Atamtaja wa Singida.
Lakini Kisugu, Jemedari sio Yanga.
Unasema unaweza ukasubutu ukakaa mbele za watu ukasema Jemedari sio Yanga?
Yeye ndo anajinasibu hivyo.
Hujui Jemedari kwamba aliwahi kugombea ukatibu mkuu Yanga na Charles Boniface? Unajua iko hivi, kiuasilia huwezi kuwa mtu wa mpira bila kuwa mapenzi na timu.
Watu wanaanza kuwa mashabiki alafu baada hapo
Kwa hiyo Jemedari ana timu yake na timu yake ni Dar es Salaam Africans. Isipokuwa Makonde yule Mungu kuna kitu amemjalia. Cheusi atasema cheusi na cheupe atasema ndio Makonde yule kitu alichomjalia Mungu peke yake kwenye hii dunia.
Kwa hiyo kwa hilo hapo la Pacome ni ameweka nyeusi kwenye nyeusi au amechanganya?
Mtazamo wake nimesema.
Okay. Kwa upande wako sasa.
Mimi ukiniuliza na mimi nitaweka chapisho leo, nitatoa details zangu namna ambavyo kwa mtazamo wangu Chama anastahili kwa mchezaji bora na Chama ana vitu vingi kuliko mchezaji yote anashiriki kwenye ligi hii.
Sasa hapo hapo Kisugu umenikumbusha kitu. Juzi kati hapa nikapita mtandaoni, lakini pia hata kwenye vijiwe vya kahawa nikasikia watu wanazungumza, wanasema kwamba kuna Clatous Chama, Haruna Niyonzima pamoja na Emmanuel Okwi. Wote wamecheza Simba kwa nyakati tofauti, mpaka sasa Chama bado yupo. Wakasema ukiambiwa ureti kuanzia namba 1, namba 2 na namba 3, wewe Kisugu kama wewe
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anakupa vitu vyote vitatu ambavyo mwanadamu unatakiwa uwe navyo.
namba 1 hiyo
Kwanza anakufurahisha, cha pili anakuburudisha, cha tatu anakukera.
Bwana Chama huyo. Anayefuata sasa
Anatufurahisha wana Simba Sports, anayewaburudisha watu wa mpira wote,
anayewakera
anayewakera Tanzania. Unakumbuka AFCON alifanya nini?
aliingia tu wakasema
Assist.
Huyu ndio Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye faida na taifa lake. Taifa la Zambia wanajua umuhimu wa Clatous Chota Chama na wanaamini kwamba ana mchango mkubwa kwenye timu yao ya taifa. Pacome Zouzoua hana mchango wote kwenye taifa lake.
Kisugu, wewe ulibahatika kwenda nchini Ivory Coast. Uliwahi kusikia huko anasema Pacome, Pacome, yani wa Ivory Coast wale kule nchini?
Mimi Muislamu, sura yangu imeelekea kibla, sijawahi.
Yani kwenye AFCON.
Sio Pacome kusikia kuzungumziwa mchezaji yote anaocheza Tanzania katika Ivory Coast.
Kina yao kina
Brother, hakuna.
hawajui kabisa
Sio mimi ushahidi, hata waziri wa michezo hajui,
waziri wa michezo wa kule
ambaye yeye ndo alikuwa na haki ya kumjua, kwa sababu kila mchezaji anayotoka lazima kuna passport, kuna nini, watu wanajua nani katoka. Lakini waziri wa michezo hajui kama kuna mchezaji anaitwa nani.
Pacome
Nikupeni clip muone wakati anaongea na waziri wa michezo wa Tanzania.
Ngombaro,
Kumbe unajua hilo. Sio hadithi.
vitu vya ukweli
Huu ni uasilia nizungumza, ukitaka chukia, lakini ndio kweli.
ni ukweli wenyewe.
Ni mchezaji mzuri, anawasaidia Yanga.
Sawa sawa. Sasa Kisugu, tutoke huko sasa, za AFCON tuachane nazo, turudi kwenye timu yako ya Simba. Kesho mna mchezo dhidi ya TRA, mchezo wa FA, lakini pia Jwaneng Galaxy walishawahi kuwa na kumbukumbu nzuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnaendaje sasa raundi hii?
Siku zote tunakwenda katika heshima kubwa sana kwenye mpira, na hatuwezi kumdharau mtu mwingine yoyote kwenye mpira. Kesho tunaingia titi for tat kuhusu TRA, kuhusu mashindano ya Azam Federation Cup. Mimi naamini kwanza mashindano hayo mara nyingi tumekuwa na mtihani nayo sana, kwa sababu kututajia mashindano ya Azam Federation Cup tumeshawahi kufungwa na Mashujaa, tulishawahi kutolewa na Green Warriors. Lakini bahati nzuri timu imerudi salama kutoka Ivory Coast, imeingia kambini moja kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya TRA kesho na mchezo mwingine dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni mchezo wa kisasi, ni mchezo wa kibabe, ni mchezo kwenda kudhihirisha bara la Afrika wenye nafasi yao ya robo finali walioshiriki mara tano mara nne mfululizo wamerudi katika nafasi yao. Sisi Songo Njulwe Nchwale nipige nianguke chini. Toka 1935
Mpaka 2024.
mpaka 2024 brother.
Miaka 100 kasoro.
Wacha watembee kichwa chini miguu juu wafurahi.
Kisugu, baada ya CAF kutoa renki zao kwamba Simba Sports Club yuko nafasi yake ya 5 na alama zake 39, Young Africans alama zake 31 nafasi ya 12. Ndugu yako Mwalimu Yanga ametoa naye waraka wake, amesema kama mtu anaweza kuzitoa pointi zote za Simba zifike 39 anampa milioni 1. Yeye anachojua na ana ushahidi Simba na pointi 29.
Brother, ni gumu sana swali lako kulijibu. Kwanza kwa sababu umenitajia mwalimu waupe. Waupe.
Mwalimu Waupe ni nini hicho?
Sasa nyinyi mimi nakupeni ili challenge, nendeni mwana akamwambie Kisugu anasema wewe mwalimu wa upe, upe ni nini hivi? Unabishana vipi na CAF? Ana akili vizuri? Hivi nyinyi yule mshaenda kumpima? Mindset zake zinafanya kazi sawa sawa?
Wewe si rafiki yako unajua vizuri yule.
Unajua mimi Mungu aliyeniumba moja hajanipa sifa ya kuchagua watu.
Mtu yeyote rafiki yako.
Mtu yeyote.
Rafiki yako yeyote.
Na ndio maana kuna muda mwingine hata nikipita barabarani Mungu akinijalia nikiwa na 3,000 4,000 huwa nawasaidia wale watu ambao wamepungukiwa na nini. Maana yake mimi kila muda, kila mtu rafiki yangu. Lakini nendeni hivi, utakuwa na takwimu gani kwenye mpira kuwapita CAF?
Kwenye mpira wao.
Mwalimu amevurugwa.
Na
Na mwalimu alichokuwa anapambana amekipata.
Robo finali.
Robo sio robo finali. Mwalimu alikuwa anapambana naye apate trip ya kuondoka kusafiri bwana.
Hiyo ndio ilikuwa tiketi.
Sasa kapata tiketi ya free na leo anaseleleka anakwenda Misri.
Kwa hiyo ndio ameanza kutema vitu sasa.
Kwa hiyo kuna muda mwingine waandishi hawa watu haya mahojiano hamtakiwi kuyaweka kwa sababu wanakwenda kujishusha na kujidhalilisha. Leo kama CAF anasema huyu wa 12 kwa ubora, alafu anatoka Kisugu Mbagala Kimbangule anasema hapana, huyu wa 50 sio wa 12, nani anakuwa yuko vizuri? Kwa hiyo mwalimu hayuko sawa. Hayuko sawa. Kwa hiyo mimi ni ngumu sana kukaa kumzungumzia. Mimi naamini uwezo wake ni mdogo na ndio maana amekuwa mwalimu wa upe. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu sio mjadala. Na bahati nzuri mashabiki zangu wengi wamenisini simzungumzie mwalimu. Moja, mwalimu anatakiwa aishi kwenye kumbukumbu. Pili, mwalimu anatakiwa awe na historia.